E bana, tuko na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo kwa sababu ya kushuhudia yale makubwa ambayo yanakwenda kufanyika leo hapa. Bana, inakuwaje?
E bwana, mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari kabisa. Tunakuita nani?
E bwana, mimi kwa jina maarufu Kamshange, mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga. Ila nipo hapa hapa Dar es Salaam Mbagala Mission.
Tuanzie hapo kwanza, ni mjukuu kweli au ni jina?
Mimi mjukuu kweli.
Kweli?
Kwani unanionaje mzee?
Kwamba unafanana naye au?
Sio kufanana naye. Mimi ni mjukuu wa King Majuto. Ni mshabiki wa King, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Na ikiwa hata marehemu mzee babu yetu alikuwa pia naye ni mshabiki wa Simba. Yeah.
Bana, leo tumekuja kushuhudia mechi kali kabisa kutokea hapa Benjamin Mkapa. Tunazungumzia Simba pamoja na Azam. Nini maoni yako kwenye hii mechi?
Maoni yangu kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, lazima nitakie kila laheri timu yangu. Lazima niweze kuisapoti kwa aina yoyote vile ili iweze kupata pointi tatu tuweze kuwa kileleni, kwa sababu ukiangalia ni gemu ambayo ni ngumu na ni mchezo mgumu, kwa sababu Azam tulicheza naye Jamhuri pale Zanzibar tukamfunga goli 2. Kwa hiyo leo tena kumfunga tena haitowezekana. Kwa lazima naye apambane ili aweze kutafuta pointi tatu.
Tunatazama pale kwenye zile ranki za ubingwa pale kwenye NBC, kama mnaswasua, watu wanapanda wanashuka, wengine wanapanda wanashuka. Wewe kama mshabiki wa Simba unaitazama wapi Simba kwenye ubingwa?
Simba katika ubingwa, mimi nasema kwamba ubingwa tunachukua kwa sababu utakapokuwa sisi tumemfunga Azam, naamini kwamba kiporo kitakachobaki ni kiporo cha dabi ya Kariakoo dhidi ya Mtani. Kwa hiyo naamini kwamba tutakapokuwa hapa kwa Mkapa, gemu hii ya Azam imetolewa KMC imeletwa hapa, naamini kwamba aliofikiria na kutafakari kwamba hapa gemu ije ichezewe hapa ya Azam anakiri sana, kwa sababu mimi nadhani ligi hii hakuna timu yoyote iliyochezea katika uwanja huu. Ina maana hii kwa msimu huu, ina maana ni Simba pekee. Hapo ndio anakuja kumalizana na Azam, alafu pia anakuja anamsubiria Mtani.
Lakini tunajua hili vazi lako bwana, mbona kama ni kwa nini umedesign hili vazi? Umedesign au umenunua au imekuwaje?
Ni kudesign, ni upendo ambao kitu kama ukikipenda basi unafanya kama mshabiki. Kwa hiyo hii ni akili yangu na ndiyo logo yangu kama mjukuu wa King Majuto kutengeneza vazi kama hili kama unavyoona. Yeah.
Kawaida tunajuaga kwamba Simba akicheza kwa Mkapa alafu kwenye mechi kubwa kama hii lazima kuwe na kamvua kidogo kana kurahisisha kulainisha lainisha. Leo hakuna mvua, jua ni kali kinoma yani. Je, una imani kwamba leo huenda mambo yakawa mazuri kweli?
Mambo ni mazuri kwa sababu Simba huwa akishaona ni jangwa atatafuta mahali palipokuwa na mto kidogo, hata at least sehemu ya maji. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ili ni jangwa, lakini Simba anaishi na maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo naamini kwamba siku hii ya leo kunyeshe mvua ama kusinyeshe mvua, tunaamini kwamba Simba atachukua pointi tatu kwa nguvu zote, na ikiwa kikosi kipo imara na ikiwa kocha Fadlu amejipanga vizuri, na unapomwona akiwa yupo uwanjani, ye huwa anakaa tu yupo hivi na wala hapigizani kelele na mtu yoyote, anaangalia kikosi chake na kukipanga na kiweze kuchukua kukufanya vizuri kama hivyo ya.
Kipi kinakuaminisha kwamba leo bingwa lazima?
Mimi nadhani kwamba leo utakapokuwa kumfunga Azam, basi naamini njia tayari tushamaliza mbuzi mzima, basi tumemaliza, tumebakisha mkia. Mkia ni upo wapi? Mkia upo kwa Yanga. Yanga tarehe 8 tunamalizia pale kipolo chetu, tunakuwa tupo juu. Hakuna mtu yote ambaye atakayetusumbua kuanzia hapo.
Bana, hizo ni tambo za baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa kwa Mkapa, na anavyokuambia mjukuu wa King Majuto, waambie tena Kamshange au vipi? Hii imeandikwa kwa chini, sijapenda. Kwa nini usiandike juu?